Okay, tunaendelea na sherehe ya Hamisa Mobetto. Hii ilikuwa ni single party ya Hamisa Mobetto. Tumetoka kwenye ndoa, sasa tunaingia kwenye single, na hiyo ndo nguo yake aliyovaa. Very nice, kaingia na theme like ya Kiarabu fulani hivi, na ua lake alolishika kijani, hiyo ndo maana yake ndoa. Yani mara kwanza unaolewa unatakiwa uvae kijani, ndo maana ya kuvaa nguo ya kijani kwenye siku ya harusi. Haya sasa muda wa Somo kuingia ukumbini. Huyu ndo Somo wetu wa Hamisa Mobetto, anaingia na odi kama wote, holi zima odi, anaingia na mazawadi, yuko na timu yake nyuma hapo inamsindikiza.
Allah. And that's why you're here now. Mashallah. So, vitu vingi kama mnavyoona vimefungwa, lakini hivi viwili nimevishika hivi vina maana yake. So nataka nimkabidhi hivi vitu Hamisa. Vyote tutamkabidhi, lakini hivi nataka nimkabidhi kwa heshima. Kwa sababu kama ni ndoa, hii ni nusu ya ndoa yake. Kwa nini? Hamjalipa, lakini nitawapa maana.
Okay, hapa kabadilisha nguo, kavua ile ya kijani, kavaa hii ni white, I don't know, it's like a white and gold. Yani nzuri sana. Jamani, Hamisa kapendeza. Hamisa kauzima mji. Na leo ameti leo na tarehe 19 tunasubiri reception yake. Hamisa kauzima mji. Mbona alivyopendeza kwa nguo yake hiyo. Hapo ni mitunzo, mama anamtunza mwanae, pesa kama zote.
Tuko naye Uncle T. Uncle T hawezi kukosa. Uncle T ni pambe tu. Thanks for watching. Usisahau kusubscribe, kulike and comment for more videos.